Lakini without shepherd, kama wewe una shepherd ama nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama una mchungaji anayekukava, yaani inamaanisha hata kama unamuomba Mungu direct, hata kama uko kwenye nyumba yako, lakini hakikisha kuna mchungaji yako juu yako. Mungu ameweka protocol. Juzi nimekutana na vijana wangu pale wa pikipiki, na vijana wangu wako wengi pale sana, wananipenda sana. Nikamwambia, nyinyi mnafanya kazi mpaka Jumapili, hamwendi hata kanisani. Wakaniambia, "Pastor, sisi tunaombaga tu tukiwa hapa na Mungu anatusikiliza." Nikamwambia, unadanganya. That's why hizi pesa unatafuta zote hizi, kuna siku utakuta ni zero. Unatafuta utatafuta sana na nguvu nyingi, lakini mwisho wa siku utakuta hauna chochote. Nikamwambia, sikiliza, Mungu ana protocol zake na huwezi kwenda kinyume. Nikawapatia mfano, nikamwambia kama uko na nyumbani kwako na umeweka watchman hapo nje, alafu kamwambia huyo watchman, mtu akitaka kitu, kuna vitu nimeweka hapo, uchukue na umpatie. Na pia kama anataka kuniona lazima umsikilize huyo mtu. Nikawauliza, ukienda umdharau watchman utaingia? Wakasema hapana. Na ule watchman akienda kuambia baba yake, nani, bwana wake, kwamba kuna mtu aliingia hapa na kanidharau na kanitukana, huyo mtu unajua aliniambiaje? "Mchungaji, kweli hapo umesema kweli, umetusaidia. Hapo umenipiga bao, nimeelewa." Nikamwambia Mungu ana protocol, ameweka kila kitu na protocol. That's why Yesu alipokuwa hapa duniani kama mwanadamu, sisemi kama Mungu, akiwa hapa duniani kama mwanadamu, anasema anionaye mimi amemwona nani? Mungu. Sema amina. Kwa hivyo Mungu ameweka kanuni, na ndio maana kila kitu Mungu amekiweka juu ya watumishi wake. You cannot succeed without, yani kama una wachungaji walioko juu yako, kuna vitu haviwezi kwenda. Ndio maana unaweza ukakuta kuna watu wanajifanya wanaomba, lakini wakuta ni matajiri, wana kansa, wana mateso, hawana mtu. Mwisho wa siku mpaka wafilisike kabisa, ndio wanakuja kugundua mchungaji ndio wa muhimu. So unaonaga wanakuja kanisani sasa hivi wamefilisika, wameisha kabisa. Sasa ile kile kitambi kimeisha, kiafya kimeisha, ndio wanakuja kupata kukumbuka mchungaji ni wa maana, inakuwa ni too late. Huyu mtu ukimuuliza maswali atakwambia huko nyuma alikuwa na dharau wachungaji. Alikuwa anasema siwezi kuomba wachungaji, maana alikuwa anaona pesa ziko, watoto wamezaa watoto, wako na familia, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hivyo anaona hao wachungaji ni wa kazi gani? Lakini alishindwa kujua huwezi cover maisha yako, kwa sababu Mungu hakuna siku utamuona kama Mungu. Kama kuna mtu aliyemuona Mungu kwa uso hapa, niambie pasa ni mimi. Yesu alisema hakuna aliyemuona Mungu wakati wote isipokuwa mwana wa Adamu. Kwa nini akawa ni mwana wa Adamu? Yeye mwenyewe binafsi ni Mungu, maana alikuwepo kabla dunia kuumbwa, isipokuwa kwa kule kuvaa mwili anaitwa mwanadamu. Sema amina. Ndio maana kitabu cha John chapter 1 nasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Mstari wa 14 anasema huyo neno akaja akafanyika mwili, akazaliwa kwetu, nasi tukaona utukufu wake kama mwana. Kwa hivyo alikuwa kama mwana, lakini kiuhalisia Yesu ni Mungu, maana alikuwepo kabla ya vyote. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kule kuonekana kama Mungu, kama mwanadamu, alichukua ile nafasi ya kibinadamu. Yaani yeye alikuwa anatuonyesha njia. Anasema anionaye mimi anamuona aliyenipeleka. Sema amina. Kwa hivyo Mungu ameweka protocol. Ndio maana hata ukiangalia Waisraeli walililia Mungu sana wakiwa katika taifa la Misri, wakati ambapo walichukuliwa kama watumwa na wakateswa. Lakini Mungu hakuwakomboa tu ovyo, alitafuta mtu ambaye wakimsikiliza watafaulu. Sema amina. Yaani kama ungekosa kumsikiliza Musa, ndio maana unakuta wengine walimezwa na ardhi, wengine walikatwa mapanga, kwa sababu walikosa kumsikiliza Musa. Maana ukitaka kuona Mungu anamwambia Musa ile kitabu cha Kutoka, I think sura ya 7 mstari wa kwanza, wewe Musa nimekufanya kama Mungu na Haruni kama nabii wako. Si nabii wa kumtabiria, yaani yeye ni kama yeye atakuwa anamtuma Haruni kuzungumza, yeye ndio nabii anayetumwa na Mungu ambaye ni Musa. Sema amina. Ah, amen yako kubwa. Naomba unipe time na usiwe na haraka. Vuta masikio yako ya rohoni na ya mwilini upate kuelewa kile ambacho nakufunza. Kwa hivyo Mungu ana kanuni tokea mwanzo. Hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu aliyekwenda straight kwa Mungu akamsikiliza kama hana cover.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa dini, japokuwa dini haiwezi kumpeleka mtu mbinguni, lakini tunaye watumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba aliweka wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo. Mimi huwa nasema wachungaji wana kazi kubwa sana, japo wanaonekana wao ni wadogo sana. Unajua kuna watu wanasemaga ati cheo cha kitume ni mtu mkubwa sana. Mtu aliyetumwa si mkubwa, aliyetumwa ni mdogo. Ndio maana anatumwa, naambiwa nenda hivi, nenda hivi. Sasa ukisema mimi ni mtume, watu wanasema huyu anajiinua kwa sababu anaitwa mtume, anajiita mtume. Mtume si kitu kubwa, watu wanawaza vibaya. Mtume ni mtu mdogo sana. Ndio maana Mungu Yesu alikuwa anawaita wadogo hawa, hawa ni wadogo. Akasema wale wako mezani wakikula na yule anawapakulia, nani mkubwa? Ni yule ambaye ameketi chini ya kila. Mimi niko hapa kukupakulia, wewe unakula, wewe ndio mkubwa, mimi ni mdogo. Sema amina. Bwana ape sifa. Si useme amen. Kwa hivyo Mungu ana kanuni zake, lazima uzifuate ndio uweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka ukielewe, lazima utambue kazi wanazozifanya kwa ajili yako. Kwa hivyo unaweza ukaandika, tambua kazi kubwa Mungu ameweka juu yao kwa ajili yako. Hiyo unaweza ukaandika number 1, tambua kazi kubwa Mungu ameweka juu yao kwa ajili yako. Nataka mtu wa Mungu nisome kitabu cha Yohana 21 mstari ule wa 15 mpaka 16. Hili litakusaidia sana. Maana kuna watu wanaweza wakawa hata makanisa, unakuta mtu hana mchungaji, ana makanisa mengi kibao, hana mahali pa kukaa, ana mwingine kwa TV anaangalia TV ndio kanisa yake, lakini you can't. Kuna kanuni ambazo Mungu ameziweka, ukizifuata, maana stoku zote ambazo ungezihitaji kutoka kwa Mungu zimewekwa kwa wachungaji. Sema amina. Ndio maana Waisraeli walikuwa wanasikia kutoka kwa Musa, wanapokea. Musa anawaambia kesho kutakuwa na chakula, wanapata. Anawaambia kesho kutakuwa na hivi, inafanyika. Njia ilifanywa kwa kupitia Musa, wakaweza kuvuka bahari. Hakuna Mungu alionekana na macho hivi, lakini Mungu ameweka watu. Ukiwadharau hao watu, usipotambua kazi ambayo wanaifanya juu yako, utabaki kwenye shida. That's why unaambiwa usizoee watumishi wa Mungu. Sema amina. Soma mtu wa Mungu. Kitabu cha Yohana ile sura ya 21 mstari wa 15.
Tasoma Yohana 21 mstari wa 15. Inasema
mpaka 16.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro.
Simoni Petro. Acha nisome na iona pale. Nasema basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana. Akamwambia, lisha kondoo yangu. First of all, anamwambia lisha kondoo wangu. Number 2, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Mara ya pili anamwambia lisha. Mara ya kwanza kumbuka, anamwambia chunga. Hili ni somo ambalo tunatakiwa tulifundisha wachungaji, lakini leo tunalifundisha kwa njia nyingine kwako. Kwa hivyo inasema mara ya kwanza akamwambia lisha, mara ya pili akamwambia chunga. Namba endelea pale mbele. Mstari wa 16. Umekimbia sana ama? Bwana Yesu asifiwe. Hapo akamwambia mara ya pili, Simoni wa Yohana wanipenda? Akamwambia ndio Bwana, wajua nakupenda, chunga kondoo wangu. Nenda mstari wa 16. Okay, akamwambia tena mara ya tatu, Simoni wa Yohana wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia lisha. Kwa nini Yesu hakuuliza wanafunzi wake kama wanampenda? Kwa sababu Yesu alijua ile kazi ya kulisha na kuchunga ni kazi ngumu, sio kila mtu anaweza akaikubali. Ndio maana unaona hata wakati Mungu alimtuma Musa kwa Israeli, Musa alibishana sana. Usifikiri Musa alikuwa anabishana kama ajui. Alikuwa anajua ni mzigo kuongoza watu. Sema amina. Mungu anajaribu kumwonyesha mpaka ishara. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 kuanzia sura ya kwanza, Mungu anajaribu kumwonyesha mpaka ishara atakazozifanya. Lakini Musa bado anabishana na Mungu, anamwambia tuma kwa mkono wako utakayetuma, mimi siendi. Mungu akakasirika naye, ndiposa akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia sasa nimekuwekea Haruni hapo, Ndio atakayekusaidia. Kwa nini Musa analete complain? Kwa nini Musa anabishana Mungu? Alijua kazi kubwa ambayo iko mbele yake, kwenda kuleta taifa nzima ulichunge, utembe nalo, watu wenye akili kama wewe, ni kazi ngumu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anamuuliza Petro, kama kweli unampenda, maana ukimpenda mtu lazima ujisacrifice kwake. Kwa hivyo kama kweli nampenda, anamwambia basi kama unanipenda lisha na uchunge. Wachungaji wana kazi kubwa. Kumbuka wachungaji ndio wanaolea mitume, ndio wanaolea manabii, ndio wanaolea wachungaji, ndio wanaolea wainjilisti na walimu. Wote kazi ya mchungaji ni kumake sure amelea kundi hili lote na wafikie destiny yao. Sema amina. Kwa hivyo wakati mwingine hawalali, wakati mwingine wanajitesa nafsi zao, si kwa ajili ya watoto wao, si kwa ajili ya biashara zao, lakini kwa ajili ya wale ambao wanaongoza. Kwa hivyo hao watu lazima utambue kazi wanayoifanya juu yako. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hivyo Yohana nani Petro anamjibu Yesu anamwambia wewe unajuaga na kupenda. Akamwambia basi chunga na ulishe. Na ujue Petro alibaki na kundi. Yesu anapoondoka katika mwili mpaka yeye mwenyewe anakimbia. Anarudi kule baharini kwenda kuvua tena samaki. Yesu anakuja anamtokea mara nyingine. Jamaa anaendelea kutafuta samaki lakini hapati, maana kuna kazi amepewa ya kuifanya. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, usipotambua kazi ambayo watumishi wa Mungu wanafanya juu yako, wakati mwingine unaweza ukaongea unavyotaka, unaweza ukawabeza vile unavyotaka, unaweza ukawatukana, unaweza ukawadharau vile unavyotaka, lakini elewa kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yao. Ndio maana mpaka mafuta yote wa Mungu, hata kama amekosea, huruhusiwi kumnyoshia kidole. Badala yake unapaswa kumwombea, kwa sababu huwezi kunyoshia mtu wa Mungu kidole, maana Mungu ndio mwenye kuwahukumu mwenyewe, maana aliwatenga kwa ajili ya kazi yake. Sema amina. Amina yako iwe kubwa. Okay, soma mtu wa Mungu.
Wagalatia 5:12.
Wathesalonike 5:12.
Wathesalonike wa kwanza 5:12.
Mpaka 13 inasemaje?
Lakini ndugu, tunataka mwatambue wanaojitaabisha kwa ajili yenu
Lakini ndugu, tunataka mwatambue wanaojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni.
na kuwasimamia nyinyi katika Bwana na kuwaonyeni.
Kwa hivyo muwatambue, mtambue zile kazi wanazozifanya. Wakristo wengi ni rahisi kuingia kanisani na kutoka na kuongea vile wanavyotaka pasipo kuelewa kwamba kuna wakati mchungaji halali. Ukisikia mtumishi wa Mungu ameenda kufunga 40 days, ameenda kufunga 30 days, ameenda kufunga miaka sijui muda gani. Nasikia wengine wanafunga mpaka miaka 300. Tena mwingine amefunga miaka 300. Nani, sorry, miaka 3, sorry. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Miaka mingapi? 3 amefunga. Yeye ni kula tu jioni, hiyo na kunywa vitu vidogo tu, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni hatumii chochote. Na ikifika usiku anaomba masaa yote akimtafuta Mungu, si kwa ajili ya mke wake, ana watoto, ana familia, lakini hutamkuta aking'ang'ana na jamii yake. Anang'ang'ana na Mungu kwa ajili ya wale watu aliompa. Ndio maana unakuta Musa wakati wote analia na Mungu, anamwambia Mungu, niwafanyeje hao watu? Hao watu hawana chakula, hao watu watanipiga kwa mawe, hao watu wataniona mimi nime. Mungu anampa vitu vya kuwapatia Waisraeli. Kwa hivyo walichotakiwa wafanye Waisraeli ni kuheshimu tu Musa na kutambua kazi anayoifanya, tena wamuombee na kumheshimu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Kwa hivyo Biblia inasema muwatambue. Hebu rudia tena, mtu wa Mungu.
Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu
Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanajitabisha kwa ajili yenu.
na kuwasimamia.
Imagine mtu anafunga kwa ajili yako, mtu analia kwa ajili yako, anakuja hapa na kudumia, the same time wewe ndio unaenda kumtukana, unaenda kuongea unavyotaka. That's why unakuta Wakristo wengi wanapitia shida sana. Inawezekana hata kuna mtu anapitia shida, lakini si kwa ajili yangu, labda mahali alitoka aliongea neno baya kwa mchungaji wake. That's why huwa nasema ukiingia kanisani humu, rudi kwa mchungaji wako ukaweke amani, maana inaweza kukuletea shida, kwa sababu hata kama amefanya kosa, weka amani naye. Sema amina.
Hata kama ameenda kwa njia ambayo si sawa, ni kweli mtu anaweza kaanguka mwisho wa siku akaingia njia mbaya, na ndio maana nitakusomea maandiko yanayoonyesha kwamba ni vizuri pia kuchunguza mienendo yao na mwisho wao, na kama mnawafuata mwafuate vile ambavyo wao wanamfuata Yesu, si vile wanavyofuata mambo mengine. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wanatembeaga na laana hizi na zinawatesa na zinawaumiza. Hawawezi wakapokea vitu kwa watumishi wa Mungu, hawawezi wakapokea neema iliyo juu yao kwa sababu wametembea na maneno. Oh, mchungaji fulani, oh fulani, wewe ni fulani, wewe hivi wewe unajua Mungu alikutana naye wapi? Kwa nini Mungu akaacha wale ambao wanaonekana ni wazuri, ambao wanaonekana hawana kosa lolote, akachagua mtu ambaye unaona ni dhaifu, akaamua kumtumia? Maana wakati wote Biblia inasema kwamba Mungu hatumii vilivyo na nguvu, anatumia vilivyo vidhaifu ili aviaibishe vyenye akili. Sema amina. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna namna ya kufanikiwa ili ufanikiwe na kupokea neema na kupokea neema iliyo juu ya watumishi wa Mungu na miujiza ambayo Mungu ameweka ndani yao. Lazima utambue kazi wanayoifanya. Namba 2, lazima uamini. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unawaamini. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20. Najua hicho kitabu tunakizoea sana, lakini leo tunakisoma tu 2020. Unahitaji kwa Kizungu? Ha? Second Chronicle chapter 20 verse 20. Sawa sawa. Soma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20.
Aha. Aha.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaamka asubuhi na wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa akitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Walipokuwa wakitoka, Aha.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Kwa hivyo unaona, nilifundisha wakati mwingine nikasema kuthibitika si kufanikiwa. Kuthibitika yani ulikuwa malaya, sasa wewe si malaya, umethibitika kwamba huyu mtu amebadilika. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ni pati ya kuamini nani? Mungu, kwamba nimemwamini Mungu, nimemwamini Yesu, nimeacha umalaya, nimeacha kutoa mimba, nimeacha wizi, nimeacha ulevi. Sasa utathibitika kwa sababu kuna watu wataona matendo yako ni different na vile ulivyokuwa. Kwa hivyo kuthibitika iko kwa Mungu, lakini pati ya kufanikiwa Mungu ameiweka kwa watumishi wake. Sema amina. Kwa hiyo inabidi uamini. Wacha niwaambieni wapendwa, kama hutaamini watumishi wa Mungu, na sisemi watumishi wote, kuna watumishi ambao hawapaswi kuaminika. Lazima uwe umewachunguza, umewafuatilia, umejua njia zao, umekonfirm mwenyewe kwamba hawa wanamfuata Mungu. Unapaswa kuamini kwa sababu wamebeba neema kwa ajili yako, wamebeba miujiza kwa ajili yako. Wao ndio wanaweza kalete majibu juu yako. Sema amina. Tumkumbuke Hana ambaye alikuwa ni mwombaji, alikuwa apate mtoto, kuhani alikuwa anamjua, na Biblia inasema kwamba siku moja akaamua kutokula na kunywa ili Mungu amjibu maombi yake. Pamoja kwamba alifunga na kula na kunywa, asingelipokea mpaka wakati kuhani alipotamka neno juu yake. Sema amina. Nasema alipobadilisha mtindo wa maombi, maana ukisikia mtu alikuwa anajulikana mpaka na kuhani kwa jina, maana yake alikuwa ni mtu ambaye anapatikana kwenye ibada. Wakati mwingi sisi watumishi wa Mungu tuko na tabia fulani, kama umezoeleka kwenye ibada, huwa ninalizoea jina lako. Kwa hivyo naweza kuta nikihubiri hata nikatoa mfano wa jina lako, usishangae. Sasa Biblia inasema kwamba yule mwanamke alikuwa ni mtu ambaye ni wa madhabahuni, pia ni mtu ambaye alikuwa anaenda kanisani, lakini alipoamua kutokula na kunywa akasema, nimedharauliwa na Penina, nimeteswa, nimedhihakiwa, nimeonekana mimi sizai, nikigusa watoto wa Penina na nitukana, ananiambia mimi si kazi yangu ni kujaza choo, sina mtoto mimi, naweza gusaje mtoto wake na yeye, mimi sizai. Akasikia moyo umechoka, nafsi yake imeghadhabika, ameumizwa, akasema sitakula na kunywa mpaka Mungu ajibu maombi yangu. Akaenda mbele za Mungu, ikawa katika kuomba kwake si kawaida na siku zingine, akaonekana amebadilisha design za kuomba, mdomo wake unakimbia mpaka kuhani akamwambia utaacha kulewa mpaka lini? Akamwambia mchungaji, mimi sijalewa, ila nimemimina moyo wangu mbele za Bwana, nina nadhiri nimeweka, Ninamwomba Mungu anijalie mtoto, nimechoka kutukanwa, nimechoka kudhihakiwa. Kwa hivyo usimdhanie mtumishi wako amelewa, nimemimina moyo wangu mbele za Bwana. Ndio kuhani akamwambia, na Mungu akutane na haja ya moyo wako. Sema amina. Kwa maneno ya mtumishi tu. Ndio maana unaweza ukashangaa, unaweza ukaomba vitu vingi sana haujibii, na ukakutana na mtu ambaye hata haombi, anatamka tu neno, unajibiwa. Unaweza ukajiuliza, mbona nimeomba muda wote na Mungu hakunijibu? Mbona nimefunga lakini Mungu hajasikia? Lakini nimekutana na mtu akanitamkia neno, kwa sababu Mungu ameweka vitu, ameweka watumishi wake wamwakilishe yeye. Sema amina. Kwa hivyo lazima uamini. Usipoamini, kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa kwanza, hii itakusaidia mtu wa Mungu. Lazima uamini. Kuna watu wanaweza wakaingia kanisani humu lakini hawaniamini na wamekaa tu hapa. Na mimi nasemaga kama unaweza ukaingia kanisani na uamini huyo mchungaji, usikae hapa. You waste your time. You are here for nothing. Hakuna kitu utakachokipokea. Hakikisha umeniamini, ndio maana imekufanya ukae hapa. Na ndio maana nasema before hujaniamini, kuja siku ya kwanza, kuja katikati ya wiki, kuja Jumapili nyingine, alafu utaconfirm kwamba huyu ni wa Mungu ama sio. Sema amina. Maana quality za mtu wa Mungu zinajulikana, vigezo za kujulisha huyu ni mtumishi wa Mungu zinajulikana wazi. Sema amina. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma vile imeandikwa.
Yohana 14 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Kwa hivyo ilibidi Yesu awaambie hata kama mnamwamini Mungu haitoshi mpaka mniamini mimi ambaye ni mtumishi wake. Ujue hapo alikuwa amebeba nafasi ya kitumishi, nafasi ya binadamu, si nafasi ya kimungu. Kwa hivyo aliwaambia mkitaka kuamini mpokee. Kama mnamwamini Mungu lazima mniamini na mimi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kabla hujaamini mtumishi yoyote, fanya research. Fanya research. Huyu ni mtu anaga, sio kwa sababu umepewa mafuta ikafanya miujiza na unaamini. No. Fanya research. Huyu mtu analisimamia neno la Mungu kwa usahihi, anahubiri kweli, anahubiri habari za utakatifu, anahubiri habari za mbinguni, anahubiri habari za kanisa kunyakuliwa, Yesu atarudi tena. Mwangalie huyo mtu anachokuambia ni kitu gani ambacho kiko kwenye msisitizo katika maeneo yake. Maana msisitizo wa mtumishi wa Mungu katika vitu vyote, mbali na kubarikiwa, mbali na kuinuliwa, lazima asisitize utakatifu. Kwa sababu mbinguni hatuwezi kwenda hata tukiwa na magari, hata tukiwa na kila kitu. Hiyo sio tiketi ya kumaanisha kwamba unaenda mbinguni. Lazima utembee kwa utakatifu. Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri. Mimi nasemaga wewe useme vibaya, unitukane, ufanye nini, mtu yote hata nikutane barabarani nitukane, anione mahali azungumze vibaya, me I don't care. Wewe hujaniita, ninaelewa aliyeniita, nitasimama naye. Naye ukinipiga unapigana na yeye, maana hakuna aliyepigana na Mungu akashinda. Nimejitolea mfano mimi, lakini mimi nakuhubiria kwa msaada wa watumishi wengine wote. Sema amina. Usinene vibaya kama umwamini mtu, achana naye. Hujamwamini wewe, toka nenda. Sema amina. Wachana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia kuna watu wanatembea kwa tabu kwa sababu ya maneno. Maneno unayoongea hayapotei. Kitabu cha Matthew chapter 10 verse 37 nasema ni kwa maneno yako utahesabiwa hukumu na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Mstari wa sasa nasema kwamba kila neno lisilokuwa na maana mtu atahesabiwa. Lakini kwambia ogopa kuenda kufanya vibaya kuhusu watumishi wa Mungu. Don't try it. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribu ndugu ya Musa na dada yake, dada ya Musa na ndugu yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 12 kuanzia mstari wa kwanza, walijaribu. Musa alifanya kosa kabisa, si kwamba hakufanya kosa, alienda kuoa kinyume na mtazamo wa Mungu juu ya Waisraeli, kwamba Waisraeli hawafai kuoa makabila mengine, wanafaa kuoana wao kwa wao. Akaenda kuoa Kushi. Haruni na sister yake wakalete mshene. Watu wanajiuliza kwa nini Haruni hakupigwa na ukoma. Unajua alipigwa ukoma mtu mmoja peke yake. Unajua kwa nini hakupigwa na ukoma? Alikuwa nabii, mafuta ilifunika juu yake. Ndio maana hata ukikuta mchungaji akinena vibaya kuhusu mchungaji mwingine, kimbia na uende kabisa. Maana hawa ni wapakwa mafuta, wanajuana wenyewe. Sema amina. Asuseme amen. Wakasema huyu mtu angekuwa na Mungu asingewa. Ni kama sasa mimi pasta wako, labda pengine kuna mahali nimefanya ka mistake, unapaswa ujue nikiwa mbele yako, hata kama namwakilisha Mungu, mimi bado ni mwanadamu.
Mimi bado niko na weakness zangu, unapaswa kuniombea, unapaswa kunibeba. Sema amina. Kwa sababu umeniamini na kuna vitu umepokea kutoka kwangu na umeconfirm huyu ni mtu ni wa Mungu, basi hata kama itafika mahali uone kuna mahali sijakwenda sawa sawa, piga magoti yako niombee, Mungu atakusaidia. Sema amina. Bwana apewe sifa. Wakasema vibaya, wakasema huyu angekuwa na Mungu asitudanganye. Mungu angekuwa na Mungu singeenda kuwa Mkushi. Mbona ameoa Mkushi kama basi ako na Mungu? Mungu akamtokelezea, akatokelezea Haruni na Miriam akamwambia, hayo mnayozungumza ni sawa, lakini nani amewaruhusu kuhukumu mtumishi wangu? Nani aliwapa ruhusa? Ghafla bimvu Miriam akakutwa na ukoma, lakini Haruni alikuwa sawa. Kwa nini? Alikuwa amekavwa na mafuta, maana yeye na Musa ni wapakwa mafuta wa Mungu. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Sasa unaweza kuona mtumishi anaye, hata watumishi wengine watu, acha nikwambie, ukiendelea kuzungumza huduma za watu vibaya, huduma yako itadumaa, hakuna vile itasonga mbele. Kwa sababu hiyo, ukiendelea kuongea watumishi wengine vibaya, ndio mambo yako yanaharibika. Wewe tambua kwamba kuna watumishi wa Mungu waliobeba msaada kwenye maisha yako, walio na neema fulani kwa ajili yako, walio na majibu ya maombi yako. Sasa fanya research, watambue, uamini mmoja ambaye unajua atakusaidia. Usipowaamini wote utabaki, nani atakusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Asumpige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo ile sura ya, tuanzie ile sura Luka sura ya 10 sura ya 16. Luka sura ya 10 16. Wapendwa, nataka niwaambie ukweli leo, msiwe na haraka. Hakuna kitu kizuri kama kulielewa neno. Ukilielewa neno, hakuna pepo itakugusa. Kuna mapepo mengine imeingia watu kwa sababu wameishi wakijifikiria wao ndio wao tu. Ni kama unafikiri Mungu ni anko yako, unasema Mungu atanisikiliza tu. Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake, alishaweka protocol. Soma mtu wa Mungu 10:16 Luke.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Luka 10:16.
Nasema nini?
Awasikilizaye nyinyi
Anayewasikiliza ninyi ananisikiliza mimi, na ninyi na yule anayewakataa ninyi ananikataa mimi, naye anikatae mimi Anamkataa aliyemtuma.
anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi, naye anikataye mimi amkataye aliyenituma.
Kwa hivyo direct kwamba watumishi wamewakilisha Kristo na Kristo anamwakilisha Mungu. Kwa hivyo moja kwa moja unapowasikiliza watumishi wake umemsikiliza Mungu. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye huamini, tafuta mmoja utakayemwamini akulidi kwenye maisha ya kiroho. Hata kwa upande wa giza, wezi pasipokuwa na mizimu ya kwenu ambayo kuna mtu ambaye ndio kiongozi wa kukuelekeza kwa hiyo mizimu. Kama hakuna mganga wa kienyeji ambaye anakuongoza kwa shetani, hakuna kwenye ulimwengu wa kiroho wezi ukafikia huko kama una kiongozi ambaye ndiye anayekuongoza. Lazima ulimwengu wa kiroho uwalikilishwe na mwanadamu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kwao wanaabudu miungu? Kwetu wanaabudu. Wangapi kwao mlizaliwa mkakuta wazazi wenu kuna miungu wanaabudu, labda mizimu ya kwenu, mababa waliokufa? Weka mikono juu nione. Labda umezaliwa mbinguni. Unajua kuna wengine walizaliwa mbinguni. Naona wengine hapa walizaliwa mbinguni. Huko kuna mizimu. Huko na kuna mambuzi wanachinjia mababu zenu, si wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amina. Na kuna kiongozi wa ukoo na kuna zile protocol utakazozifuata, maana ukienda kimakosa utaumia. Kwa hivyo lazima kuwe na watu ambao wanakulead namna ya kwenda huko. Kwa hivyo na kwa Mungu the same ni hivyo, anasema anayewasikiliza amenisikiliza, anayenisikiliza mimi anamsikiliza aliyenituma. Yesu alikuwa anaongea hivyo akiwa hapa duniani. Matthew chapter 10 verse 40.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mathayo 10:40 inasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi. Siku moja Yesu alipokuwa na rafiki mmoja ambaye alikuwa rafiki yake sana, alikuwa anaitwa Lazaro. Yesu alikuwa rafiki wa hiyo familia, lakini Lazaro alikuwa rafiki yake sana. Lazaro alikuwa ni mgonjwa. Maumbu zake wakatuma Yesu aende aambiwe rafiki yako ni mgonjwa. Hakuambiwa, lakini hakufuata, hakwenda. Lakini aliporudi Yesu, kuna somo alikuwa analiandaa Ili kuwafundisha namna ambavyo mkiamini watumishi mtapokea tu. Sema amina. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Yohana ile sura ya 11 mstari wa 20 mpaka 25. Alafu wewe utaenda kusoma 40 mpaka 44 pia. Utasoma yote. Lakini nataka 20 mpaka 26. Soma haraka haraka.
Nitasoma Yohana 11 kuanzia 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yetu hangalikufa.
Kama ungalikuwapo hapa, Hangelikufa.
Lakini hata sasa najua yote utakaomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo.
Yaani wakati mwingine unaweza ukafikiria kuna majibu utapata huko mbele, kumbe majibu yako yako hapo. Huyo mtu ambaye unaona Mungu ameweka mbele yako ndiye amebeba majibu yako. Unatakiwa tu kuamini. Wakati mwingine Yesu anamwambia, nilikwambia ukiamini. Anamwambia najua utakuja kufufua tu siku ya pili. Anamwambia no, nilikwambia ukiniamini. Kumbuka Mungu ako juu. Huyu ambaye anazungumza ni mwanadamu kwa jina Yesu. Sema amina. Yeye anajulikana kama nabii, anajulikana kama mwalimu, kama vile mimi niko mbele yako sasa. Maana yeye alikuwa amejiweka kwa nafasi kama ya kwetu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini ilibidi Mungu awe mwanadamu? Ndio atupeleke kwenye somo tuelewe kabisa kwamba vitu vyote Mungu ameviweka kwenye mikono ya wanadamu, na kuna wale wamewachagua kuongoza wanadamu ili wakiaminika, wakitembea katika njia zake na wakiaminika, wewe ukimwamini upokee. Sema amina. Amina yako ya kubwa. Haleluya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 10 kuanzia mstari wa kwanza, Yesu anazungumza kuhusu habari za mchungaji na kondoo. Hebu soma hapo sikia. Wacha niwaambie ni watu wa Mungu, kuna vitu usipojua kwenye maisha yako utapata shida sana. Kuna mambo utaomba miaka mingi, kuna vitu utatamani utavipokea. Haleluya. Lazima uamini. Kumbuka tunazungumzia kuhusu namna ya kupokea, namna ya kufanikiwa na kupokea neema iliyowekwa juu ya watumishi wa Mungu. Soma
Yohana 10 mstari wa kwanza. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi.
Amini amini nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini anakwea kwingineko, huyo ni mwizi, Endelea tu pastor.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji, ni mchungaji wa kondoo.
Anayeingia mlangoni ni mchungaji mwema, ni mchungaji wa kondoo.
Bawabu umfungulia huyo, na kondoo umsikia, Sauti yake.
Bawabu mfungulia huyo, na kondoo husikia sauti yake. Endelea.
Naye huwaita kwa majina Na kuwapeleka nje.
Na huwaita kwa majina yao. Yaani vile umekaa hapo unapaswa nikujue na jina lako, kwa sababu wewe ni mwanangu katika Kristo, wewe ni kondoo ya Yesu, na mimi nimepewa dhamana ya kukuchunga. Sema amina, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchungaji yoyote unayemwona, hata kama ana watu watano, hata kama hajui kuvaa, stay away from him. Sema amina. Kaa mbali yake, usizungumze maneno yake, mwache alivyo. Mungu amemwamini alivyo. Mungu alijua na udhaifu wake, alijua vile alivyo. Unajua, usifikiri udhaifu na Mungu, unapokuwa dhaifu Mungu hajui, anajua. Na mimi sinapozungumzia madhaifu sizungumzii kuhusu dhambi, maana inaweza kuwa hata kama akifanya dhambi hutakiwi kumhukumu, ni sawa, lakini kuna madhaifu ya mtu kama mtu, labda hajui kuongea, labda hajui kuvaa, labda anaongeaga watu akiongea ni kama aongee vizuri. Isikusumbue, piga magoti muombee, lakini usinene mabaya kumhusu huyo mtu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama na wewe uko hapa ni mtoto wangu, ielewe sauti ya mchungaji wako, isikilize na kuiamini, utafanikiwa tu. Shetani apende asipende, lazima utafanikiwa. Sema amina. Alimradi namwakilisha Yesu wa kweli ambaye anakaa mbinguni, ambaye sina kona, wewe kama kuna kona unaziona ni za kwako, but me I know sina kona yoyote. Nimesimama kwa mfano kwa neema ya Mungu aliyonijalia mpaka leo miaka kama 20 bado namtumikia huyo Mungu, sijaacha injili ya kweli. Sema amina. Na sibadiliki, na wewe hautabadilika kwa jina la Yesu. Sema na mimi sibadiliki.
Kwa jina asema kondoo husikia sauti yake, ya mgeni hawezi wakaisikia. Haleluya. Mwambie jirani yako hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ape sifa. Kwa hivyo kama ni mwanafunzi wangu, amini, sikiliza, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, kuwatii na kuwanyenyekea watumishi wa Mungu. Yaani wewe unaandika tu kuwatii na kuwanyenyekea, ama kutii na kunyenyekea chini yao. Andika hilo, litakuwa nzuri. Kutii na kunyenyekea chini yao. Nafurahi sana mtumishi wa Mungu asubuhi alikuwa anafundisha somo nilikuwa nikasikia hapa ninazaa walimu kila siku. Naona watu wameanza kuwa walimu kabisa kweli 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 kweli. Na tumefundishwa mambo mazuri. Wacha na mimi nijazie vitu vitakavyokusaidia. Sema amina. Sema amen. Kitabu cha Waibrania 13 mstari wa 17. Ya kuna watu wanasemaga mimi siwezi kunyenyekea mchungaji, kwani yeye ni Mungu? Kwani yeye ni nani? Si mtu kama mimi. Ni mtu kama wewe, lakini Mungu amemwaminia. Ni mtu kama wewe, lakini amepata neema kwa Mungu juu yako. Ni mtu kama wewe, lakini kuna vitu huna, Mungu kampa. Na si kwa hakumpa kwa ajili yake, alimpa kwa ajili ya watu ambao watamwamini wavipokee. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako halo. Kumbuka wakati Mungu anapomwita mtu, anapomwita mtumishi wake, humpa ufunguo wa store ya kila kitu. That's why Mungu alimwambia, Yesu alimwambia Petro, tutasoma hayo maandiko. Hebu fungua kwanza hiyo ingine. Ni 16, eh? Matthew 16 I think. Ile inasema Yesu alisema anampa ufunguo. Matthew 16:18 kama sijakosea. Soma hapo mtu wa Mungu. Haraka haraka.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Mathayo 16:19.
19, yes.
Nami nitakupa wewe funguo.
Nami nitakupa funguo Za ufalme wa Mungu mbinguni.
za ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalolifunga duniani, litakuwa limefunguliwa na mbinguni.
utakalofunga duniani Litakuwa limefunguliwa na mbinguni.
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni.
Kwa hivyo hata aliyofunga litafungwa, aliyofungua. Kwa hivyo Mungu amempa ufunguo wa kila chochote. Kwa nini alimpa Petro asiambie wale wengine? Huyu aliitwa kuchunga. Sema amina. Haleluya. Mimi si mchungaji lakini nimepewa neema kuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiitwa kama mtume lazima uwe na hizo zingine, ndio ukikaa mahali ukianzisha kanisa unalilea mpaka linakomaa, maana unapewa neema ya uchungaji kwa wakati huo. Ukimaliza unaondoka zako, unaanza ingine tena. Sema amina. Na ndio wakati wangu umekaribia. Kwa hivyo usishangae tena ule mtu ulikuwa umezoea, siku nyingine utamzoea tena, utazoea mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekupa funguo. Sasa utaachaje mtu mwenye funguo ambaye mbinguni ukienda huko hizo funguo hazipo? Mungu amepatia wengine. Kwa hivyo ukienda mbinguni hizo funguo hazipo. Kuna watu wamepewa hizo funguo kwa ajili ya kukufungulia baraka, ya kufungulia uponyaji, ya kufungulia kufunguliwa. Sema amina. Kwani hao watu wanakujaga hapo na mapepo, wanatolewa mapepo huko mahali walikuwa wamekaa, hawako wanaomba Mungu. Sio walikuwa wanaomba Mungu, mbona hayakutoka? Walipokuja hapa wakafunguliwa. Leo nikikaa na mchana wangu kule nyumbani nafurahia sana. Baada nisikia kijana wangu hapa aliambia nani? Aliambia mama yake sijui. Sasa mbona pastor wanaletea watu mtu mwenye watu wenye mapepo tu? Kumbe anaangaliaga. Hapo nyumbani kwangu ukija ukiwa na pepo lazima upigwe. Mwingine alinifuata ofisini maana wale wengine hapa walinisumbua sana. Mwingine akanifuata ofisini maana alisikia wakisema tumetumwa tukue mchungaji. Na lazima tukumalize. Mwingine akanifuata ofisini akaniambia pastor uogopi? Na watoto wako unakaa nao wanaweza wakamaliza watoto wako. Nikawaambia hapo wako ICU wanatibiwa. Lazima wawe sawa. Leo si wameolewa kuna watoto? Si wanaishi vizuri? Piga Yesu makofi mazuri. Nikamwambia ogopa wewe kwa sababu wewe ndio hauna kifunguo. Nimepewa kifunguo cha kufunga na kufungua. Hizi unazoona zinasumbua ni process tu, wakati utafika lazima atafunguliwa kwa jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anamwambia Petro, nimekupa funguo. Usinyenyekee mtu amepewa ufunguo kwa ajili yako. Wewe ni nani? Who are you by the way? You can say me I can go Nitaenda moja kwa moja kwa Mungu peke yangu. Mungu alishapeana ufunguo, huku hakuna funguo, geti imefungwa, lakini kuna mtu ako hapo nje ya geti na funguo. Ukiongea naye vizuri anakufungulia. Unaingia kwa store, unachukua ndoa yako, unachukua afya yako, unachukua pesa zako. Sema amina. Unachukua mashamba yako, unachukua magari yako. Sema amina. Tuna kifunguo. That's why I proud. Naringa kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Mtu akiwa na Yesu anafaa kuringa. Mwambie mwenzako ringaga saa nyingine. Kutembea unaringa. Nikwambia kama kuna watu walikuwa nakudharau ulikuwa hauna taka gari. Walikuwa na kuhesabu wewe ni malaya tu. Unajua kuna watu wanataka tu malaya, wewe wanakuita malaya sawa. Wanakuita mwizi sawa, lakini Yesu amekuokoa. Kuna watu walikuwa wanasema huwezi endelea. Ukinunua gari wewe nikwambie, unaenda dukani unapiga pamba inafanana na hiyo gari, kipochi kinafanana na gari. Ukishuka hapo unaenda unawasalimia habari zenu. Alafu wakishangaa unatoa na 5,000 hivi, unaambia simkunye kasoda. Unatembea. Wanabaki wakisema kwani huyu amekuaje? Watakulizia huyo Mungu ulimpata wapi? Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Kwa sababu mtu ambaye anatembea kwa kutii na kunyenyekea chini ya watumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu akifurahi juu yako lazima ufanikiwe. Sema amina. Yaani ukifanya kitu kwa mtumishi wa Mungu, ukitii, ukinyenyekea, mchungaji akisema Mungu nikimwona fulani, wakati mwingine namwambia Joshua fulani kimkuta na furahi yake, hata kama hajui yeye anaye, unaweza kuta hujui mchungaji wako anakupenda, maana mimi nikikuona sitakwambia usio kichwa kapanda juu, lakini kuna mtu ninajua kwamba nikimwona na furahi, maana kwa sababu anaonekana napenda Mungu. Mimi sikupendi kwa sababu natoa pesa nyingi, no, napenda mtu ambaye anapenda Mungu, maana before umetoa lazima kwanza umpende Mungu. Is it true? Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Soma. Nimekuambia msiniharakishe. Soma mtumishi.
Waebrania 13 mstari wa 17.
Nasema nini?
Watiini wenye kuwaongoza,
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye kwa furaha, wala si kwa kuugua,
na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Maana wakiugua haitakufaa. Usipende mchungaji yeyote anung'unike kwa ajili yako, especially anayekuongoza. Anung'unike tu aseme, anaweza asikulaani, lakini akasikia tu moyo, kwa sababu ni mwanadamu, lazima taumia. Sema amina. Ndio anaposikia neno baya kwako, roho yake inamuuma. Anasema Mungu nimemsamehe, kwa sababu ni kanuni, lazima akusamehe. Anasema Mungu nimemsamehe, lakini ogopa mtu anayekusamehe. Mungu, mtu akikusamehe haimaanishi Mungu ameachana na wewe. Wewe wanasemaga afadhali mchungaji asimame akulaani, maana Mungu amemnyima Mungu nafasi. Lakini amemwambia Mungu nimemwachia Mungu, mimi nimemsamehe. Utapigwa. Maana anasema unapofanya hivyo unapalilia makaa ya moto kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Ili neno utiifu ni la aina gani? Kuna kamtu kamoja kanaitwa nani? Kanaitwa Elisha. Elisha mimi nampenda. Sababu ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme ile sura ya pili, sura ya pili, sura ya kwanza, Biblia inasema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Elisha na Eliya. Eliya alikuwa ni nabii na alikuwa na mtumishi ambaye alikuwa ni Elisha. Elisha alikuwa mnyenyekevu sana mikononi mwa Eliya. Yeye ndiye alikuwa anampanguzia begi lake vizuri, yeye ndiye alikuwa anampangia kila kitu. Akienda mission iko na yeye, akienda kuweka mahali anampelekea maji ya kunywa. Sema amina. Bwana asifiwe. Popote atakapokwenda alikuwa ni mtumishi wake. Kuna mifano iliyo hai kama kina Joshua. Haleluya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Joshua kitambo amepokea neema kutoka kwa Mungu kupitia Musa, alinyenyekea sana na Mungu akaona na roho yako. Ndio Mungu anamwambia mwekee mkono Musa, ndio nimpe ile heshima yako juu yake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, nisikilize. Siku moja ikawa Eliya alikuwa anaondolewa na Mungu, ameshafanya agreement. Na unajua manabii pia walikuwa na watoto wao, na mtoto wa nabii ni nabii. Wale watoto wao wamejua Eliya ataondoka. Wakaenda wakamwambia Elisha, bwana wako anaondolewa leo. Akamwambia, shh, najua. Keep quiet. Elia akitaka kumtoroka Elisha, Elisha anamwambia, anamwambia nimeambiwa nitaenda mahali fulani, kwa hivyo wewe utabaki. Anamwambia no, kama roho yako ishike. Kumbe Elisha alinyenyekea akamtii. Kuna kitu anataka.
Yaani kuna kitu aliona kwa Eliya kisichokuwa cha kawaida, akasema lazima nikipokee. Sema amina. Jinsi ya kufanikiwa na kupokea neema iliyoko juu ya watumishi wa Mungu. Aliona neema aliyokuwa nayo Eliya, aliona kibali alichokuwa nayo, aliona upako aliyokuwa nao. Kwa hivyo muda wote alikuwa ananyenyekea, kuna kitu anatafuta. Sema amina. Aliogopa tu kumwambia akiwa hai, lakini wakati jamaa anataka kuondoka duniani, maana hakufa yule jamaa, alipaa, akamwambia siachani na wewe kama roho ya Bwana ishivyo, sikuachi ng'o. Siku nyingine akamwambia hivyo hivyo, akamwambia kama roho yako ishivyo, sikuachi. Akamwambia wacha kunisumbua bana, niambie kitu gani unataka nikupatie. Akamwambia nataka sehemu ya roho iliyo ndani yako. Sema amina. Angalia mtu anayenyenyekea, lakini kuna watu wengine huwa hawana hiyo time ya kunyenyekea. Watu kama kina Gehazi. Gehazi anaona fedha, anaona kwenda kupokea pesa za mwenye ukoma, ndio akapigwa na ukoma. Badala ya kukaa na Elia apate upako. Angalia mwingine anatokea huko. Elia anamwambia unataka nini? Mimi nataka sehemu maradufu ya roho yako. Akamwambia basi umeomba jambo gumu, lakini uhakikishe atakapoondolewa kwako umeniona. Usiponiona huwezi kupokea. Na jamaa ameshaamua sikuacha, hata ukienda chooni mimi nakaa hapo nje. Yaani Elisha alikuwa na shida. Akienda kujisaidia jamaa kwa hapo nje anasema haleluya. Haleluya. Mimi lazima niwe kama Elia, lazima nipangue, lazima nisimame nitawale. Sema amina. Anaona upako. Mwambie mwenzako unaona nini? Sema amina. Kama mtumishi wa Mungu amepewa neema ya kitajiri, lazima na wewe uwe na utajiri juu yako kwa jina. Kama amepewa upako, lazima na wewe upokee kwa jina la nani? Fata protocol. Siku ile anaondoka, nguo zikaanguka, gari la moto likatoka mbinguni huko likambeba. Mimi kitu nimeshangaa, kumbe hata mbinguni kuna magari. Hey, huko tutaendesha magari mzee wangu. Natafuta Mungu anisaidie nipate kufanya kazi kwa bidii, nikute nimewekewa gari la nguvu. Sasa kuwekewa na gari la madhara. Ah ah. Sasa kile unawasha gia linapata shida. Maana wale watawasha hizo magari zipate shida, haziwaki vizuri, ni wale ambao wanatembea kwa ulegevu wa watu. Miki Mungu ndio njia iliyo sawa. Biblia inasema wale wanaoongoza watu kufanya mambo mema watang'aa kama nyota. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Gari likampandisha nguo za Elia. Elia alienda akiwa uchi. Kumbe huko mbinguni hufai kwenda na nguo za duniani. Zikaanguka akazibeba. Akafika kwenye mto mahali kuna maji mengi hawezi akavuka. Akasema yuko wapi Mungu wa Elia? Ta! Biblia inasema kwamba maji yakagawanyika. Roho ya Elia ilikuwa juu yake tayari. Alikuwa ameshapokea tayari, maana alikuwa mtiifu na mnyenyekevu kwa Elia. Alimbeba Elia moyoni mwake. Siku zote moyoni mwake ulikuwa unaona Elia. Usingeongea neno baya juu ya Elia kusikilize na kai ametulia, ungekula ngumi. Sema amina. Siseme amen. Wale watoto wa manabii wakaja chini yake. Biblia inasema kwamba wakainama. Hebu soma mtumishi wangu. Soma hapo tu haraka. Kuna mahali wanasema wale watoto wa manabii walikuja wakamsujudia. Tayari amepokea upako. Wewe ukiwa kanisa unapokea nini? Wewe ni mshene tu ukija, sisemi wewe. Ukisema ni pastor na nisema mimi kwa nimekutaja. Mimi nazungumza neno. Sema amina.
Amen.
Maana hili neno linasaidia hata dunia nyingine huko nje. Bwana, maana tuko live. Sema amina.
Amen.
Soma mtu wa Mungu.
Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 15.
Aha.
Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Aha. Aha. Waliona kabisa. Yaani mtu akimwona Pastor Joshua hapa anaona roho ya Pastor Lekule iko juu yake. Huyu jamaa tena unajua hakuomba roho inayolingana na ile ya Eliya. Alisema yani izidi maradufu, kama iko X iko hapa ikue zaidi. Sema amina. Kwa hivyo roho inakuaga. Kwa hivyo alimwambia nataka roho maradufu. Unapotumikia mtumishi wa Mungu ni kitu gani unatamani Mungu akupatie? Watumishi wa Mungu wamepewa neema. Hiyo neema uko nayo unaweza ukaipokea. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua watu wengine wanafikiriaga kupokea ni kwenda kwa manabii na kutoa mbegu na kupanda mbegu ili Mungu akubariki. No. Ni protocol. Mwambie mwenzako protocol. Haleluya. Mwambie kwa Kiswahili kanuni. Mwambie zingatia kanuni. Safaricom wakitangaza mambo yao nasema masharti, sheria na masharti. Sheria, hebu semeni sheria na masharti kuzingatiwa.
Na masharti Kuzingatiwa.
Sema amina. Kila kitu kina kanuni. Soma mtu wa Mungu.
Walisema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Aha.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifundifundi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa watu pamoja nasi, watumishi wako watatu.
Aha. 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 Wakaja wakaanguka kifudifudi. Si hapo nilikuwa nataka. Kwa hivyo waliona roho ya ile iko juu yake, wakaenda wakainama, watoto wa manabii. Jamaa alikuwa amepokea kitu ambacho alikitamani. Sijui kama ukiwa kanisani unatamani, kama unatamani vitu vya kimungu, sijui. Inawezekana uko hapo unatamani tuwe na gari na nyumba nzuri, lakini vizuri pia utamani vitu vya kimungu. Sema amina. Mimi nakwambia, wakati niliokoka nilikuwa naona mhubiri mmoja na hubiri, yaani nilikuwa nampenda Mungu tu na najua. Juzi nilionyeshwa kwa ndoto, nimekutana naye amevaa suti imechafuka, alafu mpaka nikamwonea huruma, na kuna watu wanampeleka kanisani kwake, mpaka nikamwambia, "Pastor, ni nini kimekushika?" Akaniambia, "Chukua namba zangu, tutawazungumza naye baadaye." Akinipatia namba, akanipatia, ikawa amekosea namba, katuzonana tena, nikatoka kwenye usingizi. Sijui kwa nini ndio huyo mtu alikuwa anahubiri mpaka unakuta mimi namwangalia na mdomo, nasema, "Mungu, si unisaidie na mimi nihubiri kama huyu." Sema amina. Natamani na nilibeba. Siku moja nikamkuta pasta mmoja anaitwa Pasta Kiande. Kiande nilimkuta Ngara akihubiri Injili. Sina hela, sina kitu kwa mfuko, nilikuwa na 50 yangu nimebeba kwa mfuko. Wakati huo nilikuwa napenda kutembea nikiongeaga. Ungenikuta kwa njia ungefikiri mimi ni kichaa. Sina hela, ndio nakuta nikisema tu, "Yesu utakuja tu siku moja. Najua utakuwa ishia utakuja tu." Kwa hivyo ukinikuta kwa barabara unafikiri jamaa ana kichaa. Lakini nawaza vile maisha magumu, lakini Mungu bado namwamini, nazungumza maneno ya Mungu. Nikamkuta akihubiri ameweka Nissan pale, nikasema, "Mungu wangu. Hey, jamaa kumbe anahubiri hivi." Nikaona ni mara yangu kwanza kumuona Pastor Kianda. Nikaona anahubiri, alikuwa anaitwa mwinjilisti wakati huo. Wakati anahubiri nikaangalia nikasema, "Mungu, hii 50 naenda kuipeana." Nikaichukua, nikaenda nikaiweka hapo, nikamwambia Mungu, nataka niwe mhubiri kuliko huyu. Na nikatoka na nikaenda. Nikamwambia Mungu, nataka unipatie gari kama ni Mungu alinipa Nissan, nilihubiri kila maeneo. Wakapo nakumbuka ile gari yangu. Nilikuwa naweka speaker hapo juu, mimi na mke wangu, mke wangu ako hapo na dada mwingine anaitwa Joyce yuko hapo, wamekaa hapo na Tina na kijana wangu anaitwa Tasiani ndugu yangu, ndio tunatembea tukihubiri Injili. Nasimamisha gari mahali nasema haleluya, Yesu anaokoa, sema amina, haleluya. Mungu akaachilia. Huwezi ukaipata neema kirahisi, lazima ugharamike, ufate kanuni ya Mungu. Sema amina. Unaona vile Mungu alijibu maombi haraka. Wakati ukumbuke sina hela, lakini Mungu ameleta hela. Nimeenda kuagiza gari mwenyewe Japan. Gari limetoka Japan la nguvu. Ulikuwa ukifinya hivi pasi zinatembea, shh. Ukifinya tena zinajirudia. Shh. Kwa hivyo nilikuwa na enjoy hapo mbele. Siku moja nakumbuka nilikuwa nimewasha gari nakimbia naenda TZ. Nimeweka 160 mpaka huko nyuma nasikia gari inafanya tin. Sikuwa najua kwamba alamu inakuonya. Nikaona polisi mwingine ananisimamisha, nikashindwa kusimama hapo, nikaenda kusimamia kule mbele, akanifuata. Nilikuwa nimevaa kola ya kichungaji, ndio akaniambia, "Oh, mchungaji, unakimbilia wapi? Utakufa. Punguza kasi." Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo niko na mioto ya kuhubiri Yesu, maana nitamani vitu vya kimungu. Na wewe unatamani nini? Mungu anapoangalia unatamani tu vitu vya dunia na achana na wewe. Anatamani kuona mtu ambaye anatamani mambo ya Mungu kwanza, hayo mengine yakuje baadaye. Sema amina. Wapi nimesema usome mtumishi? Umemaliza kusoma? Sasa ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura 15 utaona vile Samueli alienda kumtia Sauli mafuta, akamwambia nimekuambia fanya hivi. Kumbuke si Mungu anamwambia, ni mtu, ni nabii. Kwa hivyo alichotakiwa afanye Sauli ni kuamini kile ambacho anaambiwa na nani? Na Samueli. Lakini akaenda wrong. Mungu alimwambia nitamaliza Waamaleki wote. Na nilikuwa nimesema nitawaangamiza maana walikosa kuwastahi watoto wangu. Aliwanyima kupitia mali huko kwao akawasumbua. Sasa mimi nataka niwamalize wote. Kwa hivyo nimekupaka mafuta kwa ajili hiyo, uende uangamize Waamaleki wote. Jamaa likaenda likabeba ng'ombe, likaja na mfalme mmoja akaua watu wote, lakini akabeba maana Mungu alimwambia mtoto anayenyonya, mwanamke mwenye mimba, takataka zote huwa zote, usiache kabila hilo. Lakini akaenda kaacha mmoja, mfalme akabeba na ng'ombe. Samueli anakuja anamwambia, we ulifanya vile Mungu alikuambia? Akasema yeye nimefanya kila kitu. Na hizo kondoo nasikia zinalia ni za nini? Akamwambia nimetoa, nimebeba nije nimtolee Mungu sadaka. Akamwambia Mungu anapenda sadaka kuliko kutii. Ndio Mungu alimwambia nimemkataa Sauli na najuta kumchagua. Kumbuka ni anatokea anapokea maagizo kwa binadamu. Usidharau watumishi waliowekwa juu yako. Sema amina. Namba 4, kuwategemeza. Andika namba 4, kuwategemeza.
Kutegemeza watumishi wa Mungu. Mathayo chapter 10 verse 42. 42. Labda pengine Kiswahili changu ni kigumu. Kutegemeza wachungaji sio kitu cha kuwa na kwenye mipango mipango tu. Kutegemeza ni kujua hali ya mtumishi wako, usiwe tu unampelekea tu shida, lakini wakati mwingine unastahili na wewe pia kumjulia hali, anakula nini, anaweza kavaa nini. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Soma tusikie, maana hata Yesu Biblia inasema wanawake, kitabu cha Luke chapter 8 from verse 1 kama sijakosea, nasema kulikuwepo na wanawake ambao walitolewa mapepo na Yesu, walikuwa wanamtumikia Yesu kwa mali zao, wanawake wenye vyeo si kidogo. Leo ukiambia watu wanakuambia mimi nitegemeze mchungaji, eti mchungaji alee watoto wake wasome shule nzuri, mimi wakwangu wasome madara. We, mwambie mwenzako we, hebu mgeukie mwambie we. Wangapi walishasikia watu wakisema mchungaji anaendesha gari nzuri ya kifahari, mchungaji ana nyumba kali, watoto wake wanasoma vizuri, sisi tuende tutoe sadaka, sisi tutoe sadaka kwa wachungaji. Yaani wewe ni mpumbavu, hauna akili. Kwa sababu wale ambao wanafanya hivyo, wale wanatoa kwa moyo, wala hawana kitu cha kulia, mioyo yao iko sawa. Wewe ambao utoe ndio unapata shida. Kwa sababu wewe unataka mchungaji awae, yaani watu wanataka mchungaji akae kama mganga. Ameingia kanisani hajavaa suti nzuri. Nilienda Burundi kuhubiri Injili, nikaambiwa hata pasa tukionekana tumevaa suti watu wameanza kulalamika. Ile sadaka yetu inaliwa. Kwani hiyo sadaka unatoa iende wapi? Si iliwe. Wewe unafikiri inaendaga wapi? Sema amina. Afadhali unakaa na mtu anayekuambia ukweli, inaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna serikali ya mtu hapa. Serikali ni ya Mungu peke yake. Na ndio maana Mungu alikupatia wewe, ukija hapa nikubariki, umekuja hapa una chochote, niweke mikono juu yako uende ufanikiwe. Ukifanikiwa kumbuka mahali umetoka na baraka. Kuna watu wanasema mchungaji anaweza kuombea watu magari naye hana. Anaweza akakuombea hana gari na ukapata magari. Ama hujui? Kwani mganga anapokupatia uwezo wa kupata manyumba na magari anakuwa nayo? Hana. Shida ni kwamba tu shetani hawezi kupatia kitu bure, lazima uwe watoto wako akumalize na wewe akupatie masharti magumu. Kama ingekuwa si hivyo, nafikiri watu wangehamia kwa shetani, kwa sababu kwa shetani ni dakika moja. Kwa Mungu kuna process. Kitambo amekubariki ni step by, maana Mungu anakutengeneza ili hata ukiondoka duniani unaacha nini? Legacy. Hebu sema legacy. Watoto wako hata lalamika nimezaliwa kwa nyumba maskini. Mungu anakuacha kwa neema ingine mpaka inatembea kwa kizazi hadi kizazi. Lakini za waganga zinakuisha, zinakumaliza wewe na watoto wako wazuri na mke wako na jamii, na zinaacha mapepo kwenye ukoo wenu. Sasa kuna faida gani? Sema amina. Soma mtu wa Mungu.
Mathayo 10:42.
42.
Na mtu awaye yote,
Na mtu awaye yote
atakayemnywesha mmoja wa wadogo hawa,
atakayemnywesha mmoja wadogo hawa
angao kikombe cha maji,
angalau kikombe cha maji. Ni mara ya tatu nafundisha hili neno hapa. Angalau hata kikombe cha maji ya baridi,
ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi wangu.
Nasema kwa kuwa ni mwanafunzi wangu.
Amini nawaambia, haitapotea kamwe, thawabu yake.
Amini nawaambia, haitapotea kamwe Sikiliza, hawa wadogo wanaoitwa wadogo si watoto, ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Ndio Yesu alikuwa anawaita wadogo, maana wameitwa kama watu wadogo. Paulo akasema sisi tunaonekana kama takataka za duniani, tunaonekana tunaangushwa lakini hatuangushwi, tunaonekana kama tunaangamia lakini hatuangamii, tumekaa kama takataka za dunia. Haleluya! Lakini sisi ni matajiri na tunatajirisha wengi. Mimi nikwambie, mimi hata mama yangu ambaye amenizaa na baba yangu, siku moja nilienda nyumbani na nilikuwa naongea tu kama utani. Unajua mama yangu nampenda sana, wacha tu huyo mama, Mungu amweke tu maisha marefu. Nilimwambia Mungu wasikufe hao watu. Mama siku moja nikamkuta akaniambia, mama, mwanangu unaendelea? Nikamwambia niko vizuri, niko vizuri mama, lakini usijali mama, sijakuja na kitu cha kukupatia, lakini usio na wasiwasi. Akaniambia, nisikilize mwanangu, kile nakula saa hii, ile nguo navaa, hata kama si umenunua, najua imetoka kwako. Maskini lakini ametajirisha mpaka kwa familia. Si useme amen? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia pale nyumbani kumezaliwa wachungaji, kumezaliwa majitu, lakini wametoka wapi? Kwa kajamaa kadogo tu ambako kuko nyumbani kalikuwa kasijulikane, lakini Mungu akakafanya kuwa mtu, ndio kamelete baraka kwa hiyo nyumba. Sema amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nakwambia nina ndugu zangu wa damu, lakini wanasikiliza. Hata hapa mnaye mnamuona tu, lakini anasikiliza. Mimi ni mdogo wake, ni mdogo wao, hata si wake. Nina wengi, nina dadangu ni mtumishi, yuko pale Tanzania, ni mkubwa wangu sana, lakini nikifika kwake anasema, mchungaji, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanajua kuna neema Mungu anaweka juu ya mtu hata kwa familia, na neema Mungu aliweka juu yako lazima ianze kwa nani? Kwa familia yenu, ndio iende kwa mataifa. Anza na kwenu, sema amina. Lakini ili uweze kuipokea lazima wajue kuwategemeza wachungaji. Biblia inasema kwamba anayewapokea wadogo hawa akawanyesha angaa hata kikombe cha maji, thawabu yake haitapotea kamwe. Kitabu cha Galatia ile sura ya 6 mstari wa 6. Naomba mtu anifunulie maji hapo. 6 mstari wa 6. Kama kuna jirani yako amelala, mwambie wacha kulala. Asante.
Nitasoma Galatia 6 mstari wa 6 inasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Yes, si kuwashirikisha tu mabaya, sio kuwashirikisha tu shida. Hata wakati Mungu amekubariki, washirikishe zile baraka umepata. Maana wao wako pale kukufungulia milango. Alafu milango ikishafunguliwa wakumbuke na wao, maana wana kazi nyingine, wako pale. Ndio maana Mungu amewapa ufunguo kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo lazima ujue, watambue, lazima uamini, lazima uwatii, na lazima ujue namna ya kuwategemeza. Si useme amen. Kuna watu wanaweza wakakaa mahali hata hawajui nyumbani kwa mchungaji, hawajui anakula nini, hata credit ya simu hawajui. Na anasema huyu ni mchungaji wangu. Ukiingia kwa nabii kule atakuitisha hata 20,000 na utazitoa, na hapo hujawahi kunipata 1000 hata 100. Kwa sababu mchungaji wako tu hakuitishagi. Si lazima nikuitishe. Unajua protocol. Wewe mwenyewe Mungu akikubariki huko nyumbani kwako, ukijisikia kunifanyia shopping kuja nyumbani, it is okay, lakini si pasa kwambie nenda kafanya hivi. Mimi siko hapa kusema hivyo kwa mchungaji yoyote, kwa faida, nazungumza haya kwa faida ya kila mmoja. Hata kama umekuja hapo una kanisa lako lingine, elewa hilo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ape sifa. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tangu hata nimeanza kanisa sijaambia watu wanichangie gari. Sijaambia watu wanifanyie kitu fulani. Mimi nyumba yangu nalipo, wewe hujui hata nalipoaje. Watoto wangu wanasoma, hujui hata wanasomaje. Na familia yangu ukiangalia matumizi yake nikikupa utaumia. Kwa siku moja tutaweka mikono kichwani. Usijua mimi naishi na kiringi kwa nyumba. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bilisi zangu nikikupa utasema huyu pastor ni mchawi. Anatoka wapi hizo pesa? Bilisi za nyumba peke yake, zile bili za kulipa tu, ulipe umeme, ulipe maji, ulipe hizo vitu zingine zote, nyumba, kila kitu. Lakini kuna watu wanajua umuhimu wa mtumishi wa Mungu. Sema amina. Hata kama wengine hawafiki kanisani, ni watu tu wa huko nje. They know mafuta ambayo Mungu ameweka juu ya mtumishi wake. Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri. Hata ukikaa hapa ukutane na mtu ambaye amewahi kuhudumia maisha yangu, yuko hapa, atakwambia pastor, sijaibaki bure. Sio kwamba wako ambao unajua kuna kitu moja naambiaga watu, Pastor Emmanuel, mtu hata akikuombea na anakufa njaa, hiyo maombi hakuna mahali inaenda. Yaani wewe anakuhubiria umeshiba, alafu yeye analala njaa, anaomba. Maombi hayo sidhani kama yana upenyo. Lakini kuna mtu anamhudumiaga. Anamhudumiaga. Naweza nikapita nikasema Mungu kumbuka Irene, kumbuka Beni, kumbuka Mama Winnie. Mungu, kuna mahali nikifika maombi yanakomea hapo. Baba, kwa jina la Yesu, kumbuka na watoto wake Bwana, inua maisha yake Yesu. Mimi si pretender, nakwambia kilicho cha ukweli. Maana anajua. Sema amina. Hata kama ni credit ya simu peke yake inamfanya aombe, anasema umemkumbuka. Unajua kuna kitu unaweza kufanya, si lazima kiwe kikubwa, kidogo tu, lakini kinaonyesha moyo wako ulivyombeba huyo mchungaji wako. Sema amina. Ndio maana nasema kanisa unaloliabudu, number 1, lazima uamini mchungaji huyo. Number 2, ulipende kanisa. Number 3, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tii kila kilichowekwa ibadani humo, utabarikiwa.
Usiingie kanisa na upaamini, hautapata chochote. You worship for nothing. Abudu kwa kujua kwamba ninaabudu kitu ambacho najua ni hakika. Usiabudu aste aste. Useme amen. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 18, Biblia inasema kwamba Ibrahimu alikuwa ni tasa. Alikuwa tasa. Mimi nakuuliza tu na alikuwa bado ni mtumishi. Ujue na Abrahamu alikuwa, ndio maana hata mimi kama huduma yangu hii nikitaka iinuke, kuna vitu lazima nifanye. Kuna madhabahu lazima nitoe sadaka. Ndio maana tuko na wazazi wa kiroho. Sema amina. Usifikiri unapotoa sadaka hapa na mimi sitoi. Mimi na hata nitataka sana kija hapa azungumzie. Na baba yangu ananipenda sana, mimi nampenda sana. Tunapendana kweli. Tukikutana ni kama mtu na best yake. Yaani yule baba wacha tu, Mungu amweke hapo. Sema amina. Yeye ndiye atakuja kufungia vijana wetu hiyo harusi, wewe utamwona tu. Si mlishamuonaga? Huyo baba wacha, hawezi kubali hata nisikie. Na siku moja nilikuwa napitia shida, nilikuwa sina hela. Unajua huwezi kumwomba mshirika pesa. Kwa maana nisema mimi siwezi kukuomba na usije kuniomba, maana ukiniomba uniombe nikusaidia, lakini si niambie ile nyingine. Ile nilikwambia siku ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia baba, mimi hapa nilipo mambo ni magumu tu. Nikasikia 5,000 imeingia kwa simu. Kasema sasa mambo iko zuri. Sema mambo iko mazuri. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo Abrahamu akasikia kuna watu wanapita hapo nje. Watatu, sijui ni watatu, sijui ni wangapi. Na akajua hao watu ni watumishi. Kumbuka ukisoma hapo inazungumza ni malaika. Inasema ni watu. Lakini ukienda hapo mbele utaona ni Mungu. Yaani utaona ni watu, lakini pia kwa maandiko inasema ni Mungu. Mungu akaongea na Abrahamu, lakini huoni Mungu akiongea na Abrahamu, ni wale watu waliongea. Akawaambia msipite hapa kwangu. Msipite bure, ingieni ndani. Akaambia mke wake tengeneza, watumishi wake tengeneza hivi, chukua ndama yule mzuri. Wakatengeneza, wakaweka nyama, wakaweka mafuta, siagi ziko pale. Wajamaa wakala wakashiba. Hebu sema wakashiba. Waliposhiba akamwambia yuko wapi mkeo? Haleluya. Akamwambia mke wangu yuko, akasema majira kama haya. Hebu sema majira. Ujue ni tumbo limeshiba ndio linaongea. Kama angekuwa angewacha wapite asingepata muujiza. Lakini wakati aliposema msipite hapa kwangu bila kula chochote, ingieni tu mkule, hata kama sina malipo ya kukalia, lakini na ng'ombe. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Alipokula tu akashiba, wakashiba. Wakamwambia yuko wapi Sara mkeo? Majira kama haya, sema amina, utapata mtoto. Sara tazaa. Hajawaambia yeye ni tasa, lakini kwa sababu walikuwa ni watumishi, wana neno, wana ufahamu wa kuona. Sema amina. Lakini kanisa unaweza kutapasa, ako na kanisa, ako na watoto, hajui nyumbani kwao, hawajui nyumbani kwa pasta. Hata wakitoka wakisafiri hawana taarifa. Wakigongewa huko ndo tunaambiwa amegongwa. Akianguka huko ndo tunasikia ameanguka. Mtu ni mgonjwa hasemi. Yaani unashindwa huyu ni mtoto wa kanisa ama ukiwa mwana hapa ndio ndugu zako, ndio dada yako. Taarifa zako zote ziweke wapi? Hapa, kwa sababu unapaamini. Mimi sijaitwa kukulea kimwili tu. Ikifika ni habari za mwili nitahusika hata kwa pesa yangu. Mahali ninapata kukusaidia nitakusaidia. Ndio maana yeye Petro akaambiwa chunga na ulishe. Kuchunga ni kuhakikisha ndoa za watu ziko salama, uchumi wao uko sawa sawa, wana afya njema, watoto wao wanasoma, mambo hayaendi mabaya. Sema amina. Hiyo ndio maana kuchunga, na ni kazi ngumu. Kuna mtu mmoja anaitwa kitabu cha Wafalme, ni Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza ama ni sura ya 4 mstari wa 8 kama sijakosea. Ile mwanamke yule, sura ya 4 mstari wa 8. Wewe jua tu ni sura ya 4 mpaka mstari wa 8. Ukisoma tu nitajua ni wa kwanza ama ni wa pili. But I think ni wa pili. Soma Joshua, wewe unakazana kuandika kwanza hujasoma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8.
Nasema nini?
Hata ikawa siku moja, Elisha alienda Shunemu.
Hata ikawa siku moja, Elisha alienda Shunemu.
Shunemu. Na huko kulikuwa na mwanamke mmoja.
Usingojee nianze kuambia watu deliverance, wewe umeshakombolewa. Hili neno mimi nataka kuambia inama, sema Bwana Yesu nakushukuru, nenda nyumbani. Wewe beba imani. Sema amina.
Amen.
Soma.
Mwanamke mmoja mwenye cheo,
Mwanamke mwenye cheo,
naye akamshurutisha aje alale.
Akamshurutisha Elia aje akule, aje alale.
Ikawa kila alipopita njia ile, huingia kula chakula.
Ikawa kila alipofika njia ile,
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atunjiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii.
Tazama wewe umetutunza. Sasa hiyo ndio neno nilikuwa nalitafuta. Nimesema kutegemeza watumishi. Inaweza usielewe hicho Kiswahili, lakini ukielewa sasa, kutunza watumishi. Kutunza watumishi wa Mungu. Sema amina. Mungu akikubariki, mchungaji akikutamkia neno, umekuja hapa, Mungu amekubariki, mshirikishe mema. Mwambie mchungaji private, si mtu ajue, hiyo ni siri yako na Mungu. Utaanza kuona vitu mpaka vitakusukuma kushuhudia, kusema kwamba kuna jambo nimekuwa nikilifanya na Mungu amenisaidia pakubwa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Utendewe nini basi?
Utendewe nini?
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia akamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati mwakani huu utamkumbatia mwana, utamkumbatia mwana.
Hebu achia tu hapo. Nyinyi malizieni wenyewe. Mimi nataka nikuulize swali. Ikiwa yule mwanamke alikuwa na wazo la kumkaribisha mtumishi wa Mungu nyumbani, akamseti mumewe, akatengeneza nyumba ya gharama. Maana mtumishi wa Mungu simtengenezea nyumba ya ujinga, iko mpaka na bafu na mahali pa kulala. Niulize swali, huyu mwanamke aliyemkaribisha Elia hakuwa anajua Mungu? Ha? Na waulize ni nini? Hakuwa anajua Mungu? Huwezi karibisha mtumishi wa Mungu kama huelewi mambo ya Mungu. Si unajua eh? Alikaribisha kwa sababu alikuwa anajua mambo ya nani? Ya Mungu. Na akamwambia mumewe, na mumewe pia alikuwa anajua mambo ya Mungu. Na ujue hao watu wana kila kitu. Huyu mwanamke ana cheo, ni mtajiri. Mumewe pia ni tajiri. Maana Biblia inasema ni mwanamke mwenye cheo, maana yake kwenye serikali alikuwa anajulikana. Utaniuliza kwa nini mchungaji yule mwanamke hakujenga akamwambia mume wake? Unajua ni desturi kila mahali. Wanawake chao ni chao, lakini cha mume ni cha wote. Lakini kwetu tumekataa. Mama Alex, chako cha mzee ni che? Sawa, nitajipanga. Lakini alikuwa na ushawishi kwa mzee mpaka mzee akaingia box na kajenga. Lakini walipolala wakamaliza mishoni yao, sasa wanafunga virago. Jamaa anasema nimtendee nini? Huyu mtu atendewe nini? Ambaye ametutunza, ametujengea nyumba, tumelala, tumeoga, tumekula. Yaani ile gharama ilitumika hapo sio ndogo. Yaani kumjengea, alafu akija lazima alale. Akilala lazima akule, lazima anywe chai, lazima afuliwe nguo. Ni kazi alikuwa anazifanya yule mwanamke mwenye cheo. Sisi tulikuwa Tanzania, nilikuwa nafuliwa na polisi commander. Mimi hata sikuwa najua ni polisi. Hey. Mimi wakati na siku moja nimeamka nikakuta mtu amevaa nyota. Unajua anaondoka kama sijui kumbe tulikuwa na nikamwambia, "He, kumbe wewe ni unafanya hiki hapa na nyota." Lakini anafua nguo za watumishi. Nilikataa asifue, lakini kwa sababu mimi nikienda mahali mke wangu anahakikisha kama ni siku 7 naenda anaweka nguo 7 na anaweka zingine kama 3 za extra. Mungu anaweza niambia nibaki kwetu na nisirudi. Ananiambiaga hivyo. Mungu anaweza amua ukakae na usikuje. Kwa hivyo nenda na nguo za kutosha. Nikamwambia mimi na nguo nyingi za kuvaa. Akasema hapana, no. Hivi nadhani alikuwa anafanya kitu ambacho hajui anafanya nini. Na ni watu wamebarikiwa. Hiyo nyumba ambayo tulikuwa tunaishi ni kama ikulu. Hivi kila mahali. Alafu nikikaa mahali na nyinyi mkiendaga mahali, wacha niwaambie, saa nyingine ukiendaga mahali sio na maneno ya ujinga ujinga, unakuwa na akili. Sema amina.
Siku hizi unajua kuna watu wanataka mali, wanatoa mishene yao, unaongea ujinga wako wote, kumbe CCTV kule zinakubeba huko. Nimwambia hapa na pastor akamwambia siku nyingine kuna watu wajinga wakienda mahali na sasa ukae kota arfoka. Kwa hivyo tulikuwa tunakaa mahali kama ikulu. Hebu sema ikulu. Sema amina. Tuko vizuri, wametuhudumia vizuri. Na Mungu awabariki sana. Hata waliniambia nikifika kanisani wasalimie tena, walinitumia message hivi karibuni. Pokea hizo message, salamu zao kwa jina la Yesu. Sema amina. Lakini ukiangalia vile wanatuhudumia ni kama wadogo. Ukiangalia gari ziko hapo nje, kila mtu ako na gari yake. Bibi ako na yake, baba ako na yake. Ukiangalia nyumba wako vizuri, lakini wanahudumia watumishi wa Mungu. Maana unajua huwezi ukapata neema iliyo juu ya mtumishi wa Mungu ama kufanikiwa kama hutawaamini, kuwatii na kuwanyenyekea na kuwatunza. Kwa hivyo walikuwa na pati ya kututunza. Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tulikuwa kule, tulihudumiwa vizuri sana sana, na nikawaambia vile mmefanya hivi hamtabaki jinsi mlivyo. Hata kama unajua wana kila kitu, lakini kuna kitu Mungu atafanya extra. Si hao walikuwa na kila kitu, lakini walikuwa hawana mtoto. Mungu akafanya extra. Baada ya kulala, kula, kuvaa, kuoga, kufanya kila kitu. Mungu akusaidie. Inamisha uso wako, inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.